Jamani, jamani, mimi naondoka.
Mna kiu na mimi eh?
Mimi natoka.
Mna kiu na mimi eh?
Mimi natoka.
Hapana.
Kumbuka Insta unavyoona sasa hivi iko vipi?
Hapana.
Insta unavyoona jiji limewaka moto.
Yaani hapana, nikwambieni kitu. Najua mna kiu na mimi eh? Ila subirini place yangu. By the way, siwezi kuzungumza chochote, niko chini, niko ndani ya management, sawa? Subirieni place yangu.
Kwanza nani kwa design kwanza.
Nani?
Kwanza muoneshe juu mpaka chini. Kumbuka kama kumbuka. Nani kahusika katika mavazi ya leo kumbuka?
Mnanichokonoa, njoo mtasema kusikia hapo. Tabu, ka design Tabu Mtingita.
Unajua basi hatujamaliza kumbuka.
Sema nini?
Tabu Mtingita. Ka design Tabu Mtingita by the way.
Tupige hata story mbili tatu kwanza kumbuka kabla ingia ndani.
Sina story, sina story damu yangu.
Sasa safari kwanza ya Oman iko vipi?
Sina, iko good. Safari ya Oman iko good.
Tumekaa muda gani Oman? Tumekaa muda gani Oman?
Siku 14.
Watu wanauliza kumbuka sasa hivi anasafiri sana. Shida ni nini ama maadili yamekuwa mengi?
Hamna tu kusafiri siku nauli yako tu. Kwani nauli yako si ndio kufanya uweze kusafiri?
So nice, so nice. Miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani kuuliza back in the day kulikuwa kuna story ya Baba Levo kwa
Ndio nilikuwa najua ndio hicho mko mnazungumza eh.
ili zile kauli ulizisikia. Neno lolote likumbuka la kuongea pengine.
Da, I say. Yaani mimi nilikuwa kitu ambacho nilikuwa najua cha kwanza mtakiuliza ni hicho.
Kumbuka tuangalie basi mtu kutoka Oman.
Ila by the way nyinyi mnamjua Kumbuka eh? Kwa mnamjua Kumbuka, Kumbuka ni mtu ambaye yuko ana ambaye hawezi kupandishwa kwa tempa za hapa na pale. Kwa hiyo sihitaji japo na majibu yote, ila leo sio siku rasmi ya kujibu kwa sababu ninaamini sio siku rasmi ya kujibu. Mimi nitawaiteni kwa muda wangu, waandishi wa habari, tutapiga story, tutazungumza, tutaenjoy majibu yenu, maswali yenu mtafanya nini? Mtayapata, sio leo.
Pengine
Sio shughuli yangu, leo shughuli ya Irene Uwoya na Krish. Sawa eh?
tunafahamu.
Maana kuna watu wamezoea kwenye mashughuli ya wenzao kuja kutrend wao. Mimi sija kutrend kwa sababu maisha yangu hata kipiga chafi ana trend.
Usituambie.
Nakwambia, kwa hiyo sina swali la kuhusiana na huyo ulomuuliza yoyote. Yaani naomba tu kwamba by the way niambie, mimi nitaalika waandishi wa habari na place yangu soon, nitawaambieni lini wapi na wapi, tutakutana, tutaongea. Chochote mnachokuuliza mtaniuliza huko, sio hapa. Hii ni shughuli ya Krish na mama yake. Hatutaki kutrend kupitia sisi wengine. Mimi siko hivyo, mimi sitafutagi kiki.
But by the way shule leo umeonaje kwanza?
Iko good. Iko nzuri eh.
Mtoto Krish unamwonaje kapendeza vitu kama hivyo apiga hatua.
Iko sawa, iko sawa. Bahati nzuri nilikuwa tangu kanisani, kwa hiyo iko sawa.
Mabadiliko gani ambayo umeyaona kidogo ameongezeka?
Hamna shughuli zile zile tu, kwa kikubwa zaidi kwamba wamejipanga. Sio unajua Irene hana kazi mbovu eh.
Ana kazi.
Alafu star ambaye hana omaoma, hana UTI hapa na pale.
Kwa hiyo kuna wengine wanatia hapa na pale.
Wengi sana, watu wengi wana fake sana. Wewe usiweze kucheza na Irene Uwoya by the way. Bro, wewe mwenyewe hujaangalia macho yako. Wewe hapo ulipo hapo unapua kaji la kilo 1 kwenye mzani. Sawa. Unashindana na Irene Uwoya? Wewe Irene unamweza wapi? Kwa chochote kipi? Kwa hiyo sio mtu kushindanisha na Irene Uwoya. Irene akisema jambo lake ndio maana akaitwa jini. Akisema jambo lake mji mzima unafanya titi titi titi. Na ndio star ambaye alibaki peke yake ambaye hana oma oma. Wengine wote wamebaki na mafindo findo. Wengine wamejidelete, wengine wamejidownload.
Kumbuka kuna watu ambao wamedisi Irene Uwoya kuonekana kanisani leo na sio kawaida.
Kwani yeye aje kusali? Kila mtu akupostieni. Ah, nendeni zenu kutoa maisha ya Insta nini? Amkae mkasema na nafsi zenu. Amkae mkasema nafsi zenu na shape zenu, amsemi na shape zenu kama visado vya viazi batata, amsemi navyo. Mkaje kumsema Irene kwenda kanisani. Kwani hamjui Mungu? Yeye sikapokea komoni yeye. Si Mkristo. Shida nini? Wewe uje kwenda kanisani? Naongea wewe mwenye kiduku kama vile Shorwe, uje kwenda kanisani?
Watu wamedisi na vazi tena, vazi alizovalia leo.
La nini sasa? Kavaa suti. Kanisani kwenye suti.
Suruali sibane vile.
Ili weje? Ili weje? Unamwangalia maumbile yake, unamwangalia dini nasemaje? Ili weje? Acha bana habari zenu udananda. Mimi sipendi waandishi habari hususan udananda. Sipendi.
Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimshauri Irene Uwoya jinsi ya kumlea mtoto wake. Hawa watu wao unazungumziaje?
Wao watoto wao wanakula mlo mzuri. Nakuuliza wewe, wewe mwanao anakula mlo mzuri ukamilika. Asubuhi, mchana, jioni anakula. Si mwanao anakuwa vituo wewe. Baada ya kushika boma ndio kushika Karume, si ndio mwanao? Baada ya kula saa 7 kula saa 10, sio mwanao? Watanzania tuna historia moja. Kila mmoja anajua uchungu. Alomnya Krish ni Irene, sio mtu mwingine. Yeye ndio anajua madhaifu, mapungufu ya mtoto wake na anavomlea. Sisi wengine tubaki tu ku swipe picha.
Okay.
Sawa eh? Mumwachie mzazi kama mzazi aendelee maisha yake na mtoto wake, sio kitu kingine.
Okay. Nimeona kuna mtu anakuambia unajichubua, Baba Levo anasema unajichubua.
Natamani kukujibu sana na majibu yote.
Neno moja tu la kuambia labda.
Naona kamera, jamani, kamera mnanipenda eh. Kamera na hisi kitoa neno lita trend lita trend la taifa eh. Alafu mjue kama nina nyota eh. Mjue kama nina nyota eh. Mmenifuata eh, sijawafuata eh. Mnajua nina nyota eh. Bila mimi hamwezi kupata asubuhi viewers, hamwezi kupata watu wakasubscribe, sawa eh. Mmejua kama mna nyota eh. Ila bado tulieni. Tulieni kwanza.
Neno moja kwa Baba Levo. Neno moja.
Nisikilizeni, nisikilizeni, nisikilizeni. Nimekwambia hivi tulieni. Si nimwambie nitawaita mimi mwenyewe. Nina majibu ya kumjibu kama vile daftari la msomi.
Kuna watu wanasema kwamba unaogopa, kwa nini unashindwa kumjibu wakati Baba Levo yeye anaongea?
Na kaunta buku. Kuna kaburi la mjinga.
Nakuuliza tangu usikie Kinondoni, Sinza, makaburi ya Mburahati, kuna kaburi ya mjinga? Nakuuliza Vida, kuna kaburi ya mjinga? Basi you know, tulia.
Wewe kumbuka, nafahamu unasimamia shughuli nyingi sana na ni maarufu, ni MC.
Amekutunga
Kwa shughuli ya leo unahisi kwamba Irene amepoteza kiasi gani cha pesa?
Nyingi sana. Mimi sio mtu wa kufeki wa kumzungumzia mtu ambaye shilingi ngapi, yeye ndo anajua, ila sisi tumekuja kula tunywe tuondoke. Maana mchango hakuna, kuna nini kwamba shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, kuna nini?
Watu wanauliza Irene anapata wapi jeuri kwa sababu kwenye movie hatumuoni kwenye tamthilia.
Msicheze na maisha ya Irene nyinyi. Mnafikiri kama wale wenu walipo 250,000 kwenye simu.
Nani hao?
Unawajua. Alafu wewe mwenye kifua Bouncer Club wewe. Wewe. Sawa, kaa mbali na mimi. Sawa. Mimi ndo kumbuka.
Bwana
Kumbuka shemeji uko wapi? Kumbuka shemeji uko wapi? Uko peke yako?
Shemeji wa nini?
Wife material.
Wa nini labda?
Tumuone kidogo.
kwenye red carpet lazima upite naye.
Ili weje?
Maana ex wako Masha na Tamba.
Wewe bwana wako yuko wapi au mke wako yuko wapi?
Ah, naongea na huyu kumbe.
Maana mimi naweza kuchafua ile ya dakika 2. Maana mtu ni mmoja pia kidogo form 6. Wewe demu wako yuko wapi?
Ah, mimi nipo kazini.
Na mimi niko kazini by the way.
Kumbuka kuna za chini chini zinazosemekana kwamba mama anataka akuteue sehemu fulani uwe msemaji wa CCM au sijui nilizisikia hizo. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Subiria mpaka ataposema. Ulisikia? Una uthibitisho. Subiria.
Kumbuka nimeona jina jipya ambalo umetungwa, wanakuita Chuchunge, Baba Levo anakuita Chuchunge.
Kaeni mkao wa kula. Haina shida. Kwani wewe samaki satu uko wapi?
Wewe Chuchunge.
Bwana fresh sana.
Bado tulimwambia hivyo waandishi wa habari, tulieni. Nina press yenu ya kuwajibu majibu yenu.
Kumbuka hatujatia kadi hata ujibu bwana.
Ah no.
Hii ya nani jamani?
Sio hadhi yangu. Suni mnaongea na mtu mkubwa. Tulieni.
Watu wanauliza Irene anapata wapi jeuri kwa sababu kwenye movie hatumuoni kwenye tamthilia.
Msicheze na maisha ya Irene nyinyi. Mnafikiri kama wale wenu walipo 250,000 kwenye simu.
Nani hao?
Unawajua. Alafu wewe mwenye kifua Bouncer Club wewe. Wewe. Sawa, kaa mbali na mimi. Sawa.
Bwana
Mimi ndo kumbuka.
Kumbuka shemeji uko wapi? Kumbuka shemeji uko wapi? Uko peke yako?
Shemeji wa nini?
Wife material.
Wa nini labda?
Tumuone kidogo.
Kwenye red carpet lazima upite naye.
Ili weje?
Maana ex wako Masha na Tamba.
Wewe bwana wako yuko wapi au mke wako yuko wapi?
Ah, naongea na huyu kumbe.
Maana mimi naweza kuchafua ile ya dakika 2. Maana mtu ni mmoja pia kidogo form 6. Wewe demu wako yuko wapi?
Ah, mimi nipo kazini.
Na mimi niko kazini by the way.
Kumbuka kuna za chini chini zinazosemekana kwamba mama anataka akuteue sehemu fulani uwe msemaji wa CCM au sijui nilizisikia hizo. Una lipi la kusema kuhusiana na hilo?
Subiria mpaka ataposema. Ulisikia? Una uthibitisho. Subiria.
Kumbuka nimeona jina jipya ambalo umetungwa, wanakuita Chuchunge, Baba Levo anakuita Chuchunge.
Kaeni mkao wa kula. Haina shida. Kwani wewe samaki satu uko wapi?
Wewe Chuchunge.
Bwana fresh sana.